500.
Wale ukuganda kununulia miwani dola 550 ndugu yangu.
Dola kubali lakini
Jamani tushauriane. Ndugu zangu tushauriane vipi? Diamond dola 500.
Jamani aisee, kumbe ushamba uishi jamani. Yaani ushamba una level zake, ushamba una maeneo yake. Kwamba unaweza kuwa mjanja sehemu fulani, lakini kuna sehemu ukienda we ushamba. Kuna kitu unaweza kuona wewe ni mjanja kwenye mambo ya kununua vitu fulani, lakini vitu fulani wewe kwako bado ni mshamba. We imagine eti Baba Levo anashangaa Diamond kumnunulia miwani ya milioni ngapi? 1,300,000. Kweli? Dola 500 sijui. Sasa kitu cha ajabu kiko wapi? Kwa sababu Diamond Platnumz anaingiza pesa zaidi ya dola 100,000 kwa mwezi, zaidi ya dola 100,000 kwa mwezi. Na hapo inawezekana nimekadiria makadirio kidogo sana. Inawezekana ni zaidi ya dola 200,000 kwa mwezi, zaidi. Sio dola 200,000 au dola 100,000, yani zaidi. Sasa ni kitu cha ajabu kumpa mtu zawadi. Yani kwa sababu ni sawa na mtu ambaye ana milioni 1 anakupa 2,000 au anakupa 1,000. Sasa hiyo itakuwa inashangaza jamani. Anyway, ndo ushamba wa maisha na vitu jamani. Materials. Kwa anyway, wa jamaa baada ya show nini kaenda zake kusakasaka kufanya shopping. Bwana Chawa anafanyiwa shopping hapo ya kununuliwa miwani na Diamond Platnumz. Maisha yanakuwa yananyooka. Bwana we. Chawa unalipa ndugu zangu. Shida ni kumpata mtu anayekubali kwamba akupe kazi ya uchawa. Look at Baba Levo. Ai. Ila huyu chawa kwa kweli ndo anakula maisha huyu. Sio Mwijaku. Hakuna kitu pale.